Maandalizi yote ya uchaguzi wa serikali za mitaa hadi kufikia sasa yamekamilika. Tumeshapokea vifaa vyote vinavyotakiwa kwa ajili ya uchaguzi kutoka Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI. Uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi za mitaa utafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 ambayo ni siku ya leo hadi tarehe 20. Idadi ya mitaa itakayofanya uchaguzi wa serikali za mitaa kuwachagua wenyeviti wa mitaa na wajumbe wa kamati ya mtaa tarehe 27 Novemba 2024 ni mitaa 66. Uandikishaji wa wapiga kura utafanyika kwa muda wa siku 10 kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 20 mwezi huu wa 10. Uandikishaji utafanyika katika vituo vya kuandikisha wapiga kura ambavyo viko 84 katika mitaa 66. Uandikishaji huo utafanyika kuanzia saa 2 asubuhi hadi saa 12 asubuhi.
Watu wengi wananipigia wanasema mimi ninayo kadi ya mpiga kura, si tayari nitapiga. Sasa zoezi hili hapana, hili zoezi ni la wakazi. Kama wewe sio mkazi, hata kama una kadi ya mpiga kura ile, lakini kama hukujiorodhesha katika kama mkazi wa eneo hilo, hutaweza kupiga kura. Tunaona hili tulizungumze kusudi kuwaondoa wasiwasi watu wetu ambao wanaweza wengine wakashawishika kwamba mwenyewe yuko tayari, kumbe hayuko salama. Mimi mwenyewe katika zoezi hili nimekwisha jiandikisha tayari. Mimi kata yangu ni Miembeni, walinisindikiza nikajiandikisha, lakini nasema hebu na mimi mnipeleke nikutane na wenzangu wa Bilele. Hamasa imeanza, isiishie pale. Kura yako haijawa kura mpaka imetumbukizwa kwenye kisanduku na imehesabika. Tumeelewana hapo? Tunaweza kuhamasishana wakajiandikisha, lakini akafikiri kwamba zoezi limekwisha. Tungependa wale wote waliojiandikisha uhamasishe waende kupiga kura. Wale wasiojiweza muwasaidie wafike kwenye vituo vya kupiga kura, na wale mawakala wetu ambao tutakuwa tumewaweka kwenye vituo mbalimbali kuhakikisha kwamba kura inawekwa kwenye sanduku na inahesabika.
Tuendelee kuomba sana ndugu zangu wananchi. Yako mambo mengi na muhimu sana tunayofanya kwenye ngazi za chini. Viongozi hawa tunaenda kuwachagua ni viongozi muhimu sana kwenye maeneo yetu. Kiongozi wa mtaa, wajumbe wa serikali ya mtaa, wale ni viongozi muhimu sana ambao tunaenda kuwachagua sisi. Kwa hiyo tuone kwamba tuna umuhimu mkubwa wa kuweka viongozi watakaoweza kusimamia mazuri ambayo yameendelea kufanyika ili tuendelee kusimama vizuri zaidi. Wewe ukisema watachaguliwa tu na wengine, maana yake atachaguliwa mtu ambaye wewe hukubaliana naye, lakini atakuwa amechaguliwa kisheria, atatimiza majukumu yake mpaka mwaka 2029. Sasa wote tunaomweka kiongozi, tunamweka kiongozi wa miaka 5. Tunao umuhimu mkubwa sana wa kujiandikisha ili tupate haki ya kimsingi ya kuweza kupiga kura. Usipojiandikisha, tarehe 20 tukifunga lile daftari, tumeshafunga. Yaliyofuata ni mabadiliko, tuwe marekebisho hayo ili tuweze kuikamilisha ile orodha.
Jina naitwa Alhaj Tawfiq Sharifu Salo, ni diwani wa kata ya Bilele. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mpaka leo saa 3:30 kata ya Bilele tumeshaandikisha wapiga kura 315, na kata yetu hii ina vituo vitano. Ina kituo cha Uhuru ambao mpaka hivi tunapozungumza saa hizo walikuwa wameshaandikisha watu 160. Lakini tuna kituo cha Jamhuri, mtaa wa Jamhuri, mpaka saa 3:30 walikuwa wameandikishwa watu 40. Tuna kituo cha Zamzam. Kituo cha Zamzam mpaka saa 3:30 walikuwa wameandikishwa watu 25. Mheshimiwa, kituo kingine cha mwisho ni kituo cha Omkigusha ambacho mpaka saa 3:30 walikuwa wameshaandikisha watu 90. Jumla yote hiyo mpaka saa 3:30 walikuwa wameandikisha watu 315. Na kwa mujibu wa taarifa za sensa, Tunao wakazi 3,500. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa mujibu wa takwimu hizi na ukiangalia uwiano wa wananchi wa kata ya Bilele, tunaamini kabisa zoezi hili kuja kumaliza siku 10 za uandikishaji tutakuwa tumeandikisha watu 100%.